Wasanii wengi hutamani watoto wao kuwa na vipaji kama ambavyo wazazi wao wako navyo. Ukiwa mcheza mpira basi mtoto wako naye awe mcheza mpira, lakini ukiwa mwalimu natamani mtoto wako nawe awe mwalimu. Kama basi hatakuwa mwalimu, lakini awe kwenye kazi hizo hizo za karibu na kile ambacho baba anakifanya. Maybe kutokana na michongo ambayo anakuwa anaifanya, anahisi ni rahisi kumtengenezea mwanae michongo na mwanae pia akapiga hela kama yeye anavyopiga hela. Hiyo imetokea kwa wazazi wengi sana, lakini hii nataka nikuletea kutokea kwa msanii huyu wa Bongo Flava Harmonize, lakini pia huyu ni CEO wa Konde Music Worldwide. Usiku wa kuamkia leo bwana ameonekana kwenye Insta story yake ameshare video akiwa na mwanae, na mwanae huyo wako kwenye piano hivi wanajaribu kupiga piga mziki pale na vitu vingine kama hivyo. Hii imetafsiriwa ya kuwa huenda msanii huyo anatamani mtoto wake naye akikuwa aje kuwa msanii kutokana na kile ambacho anakiongea na mtoto wake huyo, kwani amekuwa kama anamuimbia hivi na kuna maneno ambayo anayaongea yakionyesha kama anatamani vile mtoto wake aje kuwa msanii labda. Bwana, hii ni Msasa Media. Najua unapenda kujua mastaa wako wanafanya nini, maisha yao yanaendeleaje, na sisi tuko hapa kwa kujuza. Cha muhimu tu hakikisha umesubscribe ili usipitwe na habari zetu nyingi kweli kweli. Bwana, hii ni Msasa Media. Kumbuka tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kama Msasa Online. Nilikuwa na mimi KEVOOHARD. Tukutane tena wakati mwingine, Msasa kisasa zaidi.
E bwana, mimi naitwa Madebe Lidai almaarufu Nabii Mswahili, na kwa sasa unatazama Msasa Online. Kokote ulipo, switch on Msasa Online kwa matukio mazuri, habari zenye mantiki, vitu vyenye tija, ila usisahau kulike, kusubscribe na kucomment. Bwana, mwanaume yeyote atakayelinga na gari la baba yake au mama yake mzazi, inatakiwa tuheshimu wanaume wenye basikeli zetu wenyewe. Msasa ni kisasa zaidi. Asante sana.